Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, ikiwa tuko kwenye hatua zile za usajili, tumeona Simba wamemsajili Peter Banda, lakini pia Dar es Salaam Young Africans tumeona wamleta Makambo, Fiston Mayele, vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Simba jana rasmi waliweza kumtambulisha Peter Banda, lakini pia hali kadhalika kwa watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans waliweza kumtambulisha Heritier Makambo kama mchezaji wao, mkataba wa miaka miwili. Sasa kuhusiana na Makambo, sitaki nigusie sana, nataka nikusogezee issue kuhusu Peter Banda. Peter Banda nataka tuone kwamba amezaliwa wapi, issue zake ziko vipi, alichezea wapi na sasa hivi ni kitu gani ambacho Simba wameshawishika mpaka kumsajili, ama kitu gani ambacho Mo amekipenda, ama Didier Gomes da Rosa ambaye ni kocha wa Simba Sport Club ameshawishiwa na mchezaji huyo ambaye ni kinda kabisa na kuamua kumsainisha mkataba pale Msimbazi. Ni kwamba hebu tuanzie hapa. Ni kwamba Peter Banda alizaliwa mnamo mwaka 2000 ikiwa ni tarehe 22 mwezi Septemba, ni mwezi wa 9, lakini pia ni mchezaji kutoka Malawi na nafasi yake anayocheza ni winga, lakini pia midfielder. Pia urefu wake ni kama futi 5 hivi hadi 7. Lakini pia timu yake ambayo anaichezea kwa sasa hivi tunafahamu ni Simba. Lakini pia mwaka 2017 hadi 2019 amechezea Griffin Young Stars, lakini pia baadaye mwaka 2019 2020, 2021 akacheza Big Bullets, lakini pia mwaka 2021 akachezea Sheriff Tiraspol ambapo aliweza kufunga magoli 15, magoli 15 kitu kama hicho. Lakini pia mwaka huu 2021 ameweza magoli hapa wakati anachezea 2021 anachezea Sheriff aliweza kufunga magoli 15, lakini aliweza kucheza mechi 10 na magoli 5 na aliweza kufunga magoli 5, lakini pia alicheza mechi 15 na sasa hivi yupo Simba ikiwa ni mwaka huu huu 2021. Lakini pia anatokea Malawi, national team ni Malawi, lakini pia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia ni moja kati ya kitu ambacho bado unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni mdogo ukilinganisha pia na kina Luis Miquissone, vitu kama hivyo. Sasa Peter Banda mambo ni mengi bwana, karibu Msimbazi. Lakini pia tukiangalia statistics zake wakati anaichezea Sheriff, UEFA Champions League qualified ya mwaka 2021 amecheza game 3, lakini dakika alizocheza ni 91, goal scored ni 0, lakini assist zake pia ni 0, goal per game ni 0 hapo hivyo. Kwa hiyo amecheza dakika 91, sawa na lisali moja na dakika 31, kitu kama hicho. Lakini pia Moldova National Division and Super Cup ikiwa ni 2020-21 amecheza michezo 15, dakika alizocheza ni dakika 520, ameweza kufunga magoli 5, assist hakuna, goal per games hakuna, ni 0.3. Kwa hiyo ni takwimu hizo katika mechi zake hizo Peter Banda, mambo kama hayo bwana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube ikiwa ni Talent Online TV. Asante, naomba nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri.